Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, leo darasa yetu tutazungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanabatilisha itikafu. Kwa haraka sana kabisa, jambo la kwanza linalobatilisha itikafu ni aljimaa, yani kufanya jimaa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza wenye kufanya itikafu kwamba wasifanye jimaa na wala wasifanye mubashara ambao utawapelekea kuwa na matamanio au mubashara ulioambatana na matamanio. Yaani kwa maana jimaa ni tendo la ndoa linabatilisha itikafu, lakini vile vile mtu akamfanyia mubashara mke wake, akamkumbatia mke wake akiwa na matamanio, lakini si hivyo tu, kisha yakamtoka manii kwa sababu hiyo, basi kwa hali hiyo itikafu inakuwa ni yenye kubatilika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Mradi wa mubashara katika hii aya ni atamattu, yani kwa maana tendo lenyewe la ndoa linaingia, na vile vile kustarehe kwa aina yoyote ile, kama vile kustarehe na mwanamke ambako yani kwa shahawa, ukastarehe nayo ukiwa na matamanio, pia nako kunaingia kama alivyosema baadhi ya ahlu alilm. Wabil junun, na vile vile mtu ikiwa ataondokewa na akili akawa kichaa au mwenda wazimu au punguani au ma ila dhalik, akishaondokewa na akili pia atakuwa itikafu yake imebatilika. Wal ighma, na kuzimia. Kuzimia kunabatilisha pia itikafu. Naam, kuzimia kunabatilisha nini? Itikafu vile vile. Lakini si hivyo tu, wabil haidhi, na mradi wa kuzimia hapo ni kule kuzimia kwenye kuendelea, ni kule kuzimia kwenye kuendelea. Lakini kwa mfano akizimia kisha baadaye akakaa sawa, hiyo haina shida, kama tulivyoelezea kule katika masala ya funga kwamba mtu akizimia siku nzima basi somo yake inakuwa ni batil, lakini akizimia baadhi ya siku somo yake inakuwa sahihi insha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika yanayobatilisha itikafu ni hedhi. Mwanamke akiingia katika siku zake, hedhi yake itakuwa imebatilika itikafu, itabidi arudi nyumbani, kisha baadaye ataharika, kisha ataharika aje na nia mpya. Wal janaba, na janaba. Mtu akiwa na janaba, awe mwanamke au mwanamume, hata kwa kuota, hata kwa kuota kama wanavyoelezea alfuqaha, hata kwa kuota basi itakuwa ina nini? Itakuwa imebatilisha. Lakini pia kurtad, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika Uislamu na atufishe katika imani, tukutane na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika janna, atuepushe na ukafiri Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akiacha Uislamu akawa murtad, akawa kafiri, akawa Mkristo au Mnaswara, akawa Mkristo au Myahudi, basi itikafu yake imebatilika. Wasukr, na vile vile kunywa pombe, akawa mlevi, ulevi unabatilisha itikafu. Sasa hapa kuna masala katika masala lazima ya nadhiri, na haya masala nitazungumzia katika namna mbili. Kuna ile mtu kutia nadhiri kufuatanisha itikafu, kwamba mimi nimetia nadhiri nitakaa itikafu siku 10. Ikiwa ataweka nadhiri kukaa itikafu siku 10, inasimama, inakuwa ni wajibu juu yake. Ikiwa mtu ameweka nadhiri kwamba mimi naweka nadhiri kwamba nitakaa itikafu siku 10, basi inakuwa ni wajibu juu yake. Kwa maana akiweka kama hizo siku 10 kwa kufatana, inakuwa ni wajibu afatanishe hiyo itikafu. Lakini akisema kwamba mimi naweka nadhiri kwa kukaa siku 10, anaweza kukaa siku moja, nyingine akakaa akawa hajakaa, akakaa siku nyingine, nyingine akawa hajakaa, akakaa siku nyingine, wama ila dhalika. Lakini kama atakuwa ameweka nadhiri ya kukaa itikafu zote kwa kufatana, Hapo la shaka atatakiwa afanye kama alivyosema kwamba jamani, akasema hivi, mimi nimeweka nadhiri kukaa itikafu 10 la mwisho lote kwa kufatana. Kwa hiyo nadhiri yake itakuwa vile vile. Sasa kuna mambo yanayokata kule kufatana. Ulevi unakata kufatana, yani kule kuambatanisha ile itikafu, ndio nakusudia hivyo, kuambatanisha, yani kuziambatanisha zile siku. Mtu ukafiri, mtu akafanya makusudi kufanya jimaa, mtu akafanya makusudi kutoka msikitini. Haya ni mambo ambayo yanakataa ile atatabu, kule kufatanisha itikafu na kule kuambatana kwa itikafu. Kwa hiyo akitaka sasa, itakapokuwa itikafu yake yani amefanya jambo katika haya majambo yaliyotajwa, atatakiwa alete nia upya. Hayo ni masala. Masala mengine ni mtu kuweka nadhiri kwamba nitakaa itikafu katika msikiti mkubwa. Na nikisema msikiti mkubwa nakusudia kama Masjid al-Haram, msikiti wa Makka, au msikiti wa Madina, au msikiti Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Mtu akiweka nadhiri kukaa Masjid al-Haram, msikiti wa ulioko Makka, Masjid al-Haram, msikiti ulioko Makka kwenye Al-Kaaba, haifai kukaa itikafu, yani haifai kutekeleza nadhiri yake katika msikiti wa Mtume, kwa sababu msikiti wa Makka ni bora kuliko msikiti wa Mtume ulioko Madina. Lakini akiweka itikafu kukaa katika msikiti mdogo, kwa mfano kama msikiti yetu iliyoko Tanzania, itafaa kuitekeleza nadhiri yake katika msikiti mikubwa. Kwa mfano mtu akasema hivi, nitakaa itikafu katika Masjidi Umar ibn Khattab, au nitakaa itikafu katika Masjidi Mtoro, au nitakaa itikafu, nitaenda kukaa itikafu Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, markaz ya Sheikh wetu kipenzi Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, Allahumma ihfadhhu ya Rabbi. Itafaa nadhiri yake kuitekeleza katika msikiti wowote katika misikiti ya duniani, na itafaa naam, narudia tena, itafaa kutekeleza nadhiri yake katika msikiti mkubwa. Ama ikiwa ameweka nadhiri kufanya itikafu katika msikiti ambao ni wa chini, kwa mfano akasema kwamba nitafanya itikafu kwenye msikiti wa Mtume, itafaa kuitekeleza kwenye Masjid al-Haram, kwa sababu Masjid al-Haram ni bora kuliko Masjid an-Nabawi. Akisema naweka nadhiri kukaa Masjid al-Haram, haifai kukaa itikafu katika Masjid an-Nabawi. Akisema naweka nadhiri kukaa itikafu katika Masjid an-Nabawi, itafaa Masjid al-Haram, haitofaa katika Baitul Maqdis huko Palestine. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Baitul Maqdis, msikiti ulioko Palestine, aurudishe katika mikono ya Waislamu. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaangamize maadui wa Waislamu, awaangamize Mayahudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi, Mayahudi wanafanya dhulma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawaua ndugu zetu wa Palestine. Tunakuomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala waangamize hata wao hao Mayahudi, na urudishe msikiti wa Palestina katika mikono ya Waislamu, waendelee kufanya ibada zao kama ilivyokuwa mwanzo. Tayyibu. Kwa hiyo nirudie tena masala haya, na haya masala nimeyataja, wanayataja maulama kwamba wa in ayyana fi nadhrihi masjidan, ikiwa ataainisha katika nadhiri yake msikiti, falahu an ya'takifa fi ghairihi, itafaa kufanya itikafu katika msikiti mwingine. Kwa mfano ukisema nitakaa itikafu hapa Markaz Imam al-Muzani Ash-Shafi'i, hii markazi yetu hapa Vingunguti Dar es Salaam, itafaa kufanya itikafu Masjid Umar, itafaa kufanya itikafu Masjid Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pale Masjid al-Faruq, ambao ndo kuna Markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, msikiti wa Sheikh wetu na kituo cha Sheikh wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim hafidhahullah ta'ala. Na itafaa kukaa msikiti wowote ule, illa almasjid athalatha, Makkah wal Madinata wa Bait al-Maqdis, isipokuwa hiyo misikiti mitatu. Ukiweka nadhiri kukaa Baitul Maqdis itikafu, inafaa kuitekeleza nadhiri yako katika msikiti wa Mtume Madina, na inafaa kuitekeleza nadhiri yako katika msikiti wa Makka. Lakini ukiweka nadhiri yako kukaa Makka, Baitul Haram, Masjid al-Haram, Haitofaa kufanya itikafu Madina kwenye Masjidi Nabawi wala Baitul Maqdis, kwa sababu Makka ni bora kuliko nini? Msikiti wa Makka ni bora kuliko msikiti wa Madina. Na ukiweka nadhiri katika msikiti wa Madina haitofaa Baitul Maqdis na wala misikiti mingine. Kwa nini? Kwa sababu msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume, ni bora kuliko msikiti wa nini? Wa Bait al-Maqdis. Nadhani hiyo imeeleweka vizuri sana. Kwa hiyo wale ambao wameweka nadhiri kufanya itikafu msikiti wa Makka lazima watekeleze nadhiri zao. Wale ambao wameweka nadhiri katika msikiti kukaa itikafu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inafaa kukaa itikafu msikiti wa Makka na msikiti wa Mtume, kwa sababu Makka ni bora kuliko msikiti wa Mtume. Na ikiwa umeweka nadhiri kukaa itikafu Baitul Maqdis, basi inafaa kufanya itikafu katika msikiti wa Mtume na msikiti wa nini? Wa Makka, lakini haitofaa katika msikiti mingine. Haitofaa katika msikiti mingine. Lakini ukiweka nadhiri katika msikiti mingine, inafaa kuitekeleza nadhiri yako katika msikiti wowote ule katika msikiti ya duniani. Nadhani hilo limefahamika vizuri. Tayib. Kwa hiyo hapa tumeelezea masala ya nadhiri na tukaelezea masala ya at-tatabu. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakata at-tatabu, kule kufuatanisha itikafu, ni mtu ule ukichaa, mtu akiwa akiondokewa na akili akawa kichaa au mwenda wazimu au kuzimia au wama ila dhalika, hayo mambo yote yanakuwa yanakata ile at-tatabu. Inakuwa anakata at-tatabu. Na at-tatabu yani kule kufuatanisha itikafu haikatwi. Wanasema fuqaha kwamba ile kule kufuatanisha ile itikafu ambayo mtu ameweka labda nadhiri kufuatanisha itikafu haitokatwa na hedhi ikiwa ule muda hautoshi kwa lengo la tahara. Yani kwa mfano mtu katika ile hedhi au nifasi haito, kama muda ule hautoshi, hiyo haitokata. Haitokata, wa illa itakuwa inakata. Wala yaqtau alhaidhu illam tas'uhu muddatu tuhuri, na wala hedhi haitokata ile atatabu, kule kufatanisha, ikiwa muda hautoshi kwa lengo la nini? Kwa lengo la tahara. Kwa mfano ikawa mathala muda wa itikafu ukawa hauepukani ghaliban. Kwa mfano mathala mtu amesema kama ni mwezi au kadha na kadha au kadha na kadha, hapo itakuwa sasa haitokata. Na hiyo ni kauli ya baadhi ya ahlul ilmi, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.